Mambo kayaona mambo,
Unaambiwa raha ya umbea uwe na ushahidi. Mi dada yako nikasema hawa watu wanagombea nini? Ngoja kwanza, kuna timu A na kuna timu B. Mimi nikazitafuta zote, kameramani wangu akawabaruza, akasema hebu toeni mapovu yenu, nini hasa mnachokigombea? Wakatapika kutapika. Watoto wa mjini wanasema hakuna kuogopana hapa mjini, wakazungumza kuzungumza. Twende ukasikilize timu A alafu tukasikilize timu B, then tunarudi hapa mimi na wewe tuseme nani aliyaweza shengesha mjini, nani? Jamani, ila pambe kidogo watu kuchangamsha, ila nayo mbaya, sielewi mie, jambo limeenda. Twende tukatizame.
namuonesha mambo kayaona mambo.
Ghafla na hayo yote ndio kufuatilia mambo yasiyokuhusu, kuingilia maugomvi yasiyokuhusu. Sawa, si mnanielewa? Kujuana sio tabu jamani, wanadamu kujuana sio tabu. Mimi niko na maisha yangu, simfuatilii mtu. Kumbe kuna watu wananifuatilia, wanahusuda na mimi, wananionea mimi choyo, wanataka kunipanda. Jamani, mimi nina makabila kama matatu. Kwenye hao makabila matatu na Wakurya nao wamo, wapeni cheo chao. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Sipendi shari, ila ukitaka shari na mimi unaipata na bei ya jumla na rejareja. Oya, mimi sipendi kugombana kwenye shughuli za watu, na wala mimi sio mgomvi. Hata mamangu ukitoka hapa ukaenda kumfuata Shimi kakuchokoza, atakwambia sio kweli. Mimi mtu akinichokoza na mimi nakuja kama yani nampokea kama anavyokuja, yani atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Mimi sina ugomvi wa asili wala wa bahati mbaya. Mimi nina watu na ugomvi nao miaka 3 miaka 4, sigombani nao na sipiganagi nao, ila mtu akijifanya yeye chizi, mimi mwenzake Mirembe nishaka, alafu nishapewa risiti kabisa. Nikifanya tukio anaonekana huyu kabisa bipolar yake iko hai. Sipendi. Yani utakavyokuja ndo nitakavyokupokea.
Yaani kuna wengine mjini wameletwa lakini wanajifanya mji kama kwao. Sisi ni watoto wa Kigamboni na mjini tumewapokea. Na show ameiona leo bado wanatumana, yatawakuta mengine zaidi ya hatujali na wala hatuogopi. Sisi ni watoto wa Kigamboni. Kigamboni ya kwetu na wametukuta nayo, watatuacha nayo.
Yaani kama mimi unaniweza, unajiamini unaniweza, nipate mmoja, sio mnakuja wawili, nipate mmoja mmoja. Sikuogopi wala kuja video zako za na sikuogopi wewe mwenye madudu yako kama paka, alafu unavyotaka unataka na ugomvi wangu haujaisha hapo. Yaani tusikutane popote. Na kama nyinyi wanawake kweli, mbona mmekimbia mmeondoka? Mnaniweza, mmeondokaje? Si mnaniweza mimi, mnanichangia. Yani simwogopi yoyote, yote makima, simwogopi yoyote, simwandafi yoyote, na mnanielewa. Sina historia kumwogopa mtu. Waulize, wamenivamia tu watu hawa wawili, wamenivamia. Kama wananiweza, mnanipataje wawili? Nipate mmoja mmoja, mmenipata wawili. Oya, juani ugomvi wangu hujaisha na bifu langu halijaishia hapo. Yaani siogopi dudu wala mende, mnavyotaka nataka, na tusikutane. Na kama nyinyi wanawake kweli, kwa nini wameondoka? Kwa nini wameondoka wale mapanyarodi? Mapanyarodi kwa nini wameondoka?
Yaani sisi hatuogopi dudu wala mende, wanavyotaka tunataka, na muda wote na popote tunawasubiri.
Sisi watu wawili mtasikia kitu chochote kimetokea kuhusu sisi kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka Jumapili. Polisi wanaenda wao.
Yaani polisi wataenda wao, anayeanza aonekane, anayemaliza ndo anaonekana. Sasa tutaonekana. Yaani hivi ugomvi na sababu ni vitu vya kipumbavu sana, umenielewa eh? Ila wao wameanzisha, sisi tutamaliza, hamna shida.
Eti watu wazima ovyo. Mimi ndo sina adabu hata kidogo.
Cha kwanza anazo kugombana na mimi, wananizidi nini? Sio sura, sio maisha. Wananizidi nini?
Tatizo hela, wanataka kushindana na watu wenye hela, hana hela hana mia. Wanataka kushindana na sisi afu wachawi. Wewe kuona mtu mchawi ana hela toka lini? Toka lini ukaona mchawi anamiliki hela? Utaona.
Eti Mtu mzima naye hatupigane. Wewe mimi nakuheshimu mimi, wewe bibi yangu kwanza, mimi mama yangu mdogo sana. Wewe vipi wewe? Wewe mimi ndo siogopi mtu. Na wewe usikie Alhamisi nakwambia, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Haya, unanitazama udugu wangu, kuna jambo kesho, kuna jambo Jumapili, kuna jambo lini, kuna jambo linakuja linafuata. Umejiandaa kwenda kupigana shughulini? Haijalishi shughuli yako ni ya nini, haijalishi mhasimu wako kafanya nini kwenye shughuli ya watu. Hanifa Maulid jike la chui kashasema, mie sigombani shughulini, wenyewe wamegharamia kula chuma hicho.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Tunarudi moja kwa moja na mama shughuli, maana alivurugwa vipi?
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nashukuru sana kwa wageni waalikwa wote mliofika katika shughuli ya wanangu ya Roja na Zabili siku ya birthday yao. Nawashukuru, nawashukuru. Sina mengi ya kuwaambia, lakini nashukuru kwa kushiriki, kwa kuwa pamoja kwenye jambo kama hili mpaka tukamaliza shughuli. Wote walioniunga mkono, wa mama wenzangu, wazazi wenzangu, kwa kufikia katika shughuli, nashukuru. Sina kikubwa cha kusema, lakini natanguliza shukrani za dhati kuanza pamoja mpaka kumaliza jambo hili. Kikubwa ndo hicho, sina zaidi. Nilipambana kama mama kwa mwanangu, nikaona nisimpe kikubwa, lakini kidogo nimpatie kama mzazi, na wala sijakopa, sijaenda hasa. Nilipambana mwenyewe kwa umaskini wangu, lakini nimpatie mwanangu japo kidogo, na je ajue thamani ya mama iko wapi. Yule ni mtoto wangu, namshukuru Mungu alipomfikia kwa kipaji chake cha kupamba. Na nilimuuliza mwanangu, nataka zawadi gani? Sina mengi, sina kikubwa cha kukufanyia, lakini aliponiambia mama, nataka zawadi hii, nilipambana kadiri ya uwezo wangu nikampatia. Lakini sikupenda nimpe kile, lakini ndo aliponiwezesha Mwenyezi Mungu. Wale walioharibu shughuli, mimi nimeona kama hawana akili. Na unapowaita watu katika mkusanyiko wa watu 10, 20, kumbuka kila mtu ana akili yake. Usitegemee wote tuko timamu, hapana. Na wengine wanakunywa pombe za kujifunza au walikotoka nyumbani kwamba mimi naenda kuharibu shughuli, lakini walichokihitaji hakikutimia. Na wala hawakuniharibia mimi shughuli, bali wamezalilika. Na shughuli yangu imeenda salama salimini. Kwa hiyo mimi naona kama wajinga, wapumbavu. Lakini mimi siwezi kulaumu sana wala kusikitika. Mwenyezi Mungu ndo alivyopanga. Kuna watu wengine wanafunzwa na wazazi, lakini wengine hawafunzwi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna mambo tofauti tofauti, kila mmoja ndo alivyolelewa. Kwa hiyo mimi naona kama ni wapumbavu na hawana akili. Leo wamekuja kufanya kwangu, kesho watafanya kwa mtu mwingine. Kwa hiyo waangalie sana watu. Kuna mwingine hapendi kusema, kuna mwingine hapendi kusema, anatimiza wajibu. Leo amefanya kwa Roja, amefanya kwa Zabili, kesho na kesho kutwa akiwarudishia, sihitaji kesi. Hayupo asioweza ugomvi, hayupo asioweza maneno, kila mmoja anaweza.
Nipe stara kwa wanaonichukia, nipe stara kwa mabaya wanaoniombea, maneno hayati nuksi, ya Mungu hamtazuia. Alisemwa bi harusi mbaya, mbona kaolewa? E bwana, naitwa Rahma Machupa, Messi wa taarabu nchini Tanzania, ni mmoja tu. Tupo kwenye jambo zito, Kigamboni nzima imezimwa, imewashwa moja tu, ni jambo la Roja Misauti, mwanangu na mie Rahma Machupa Messi, niko hapa ndani ya nyumba Machupa Family, tuko ndani ya nyumba. Mambo ni rere rere, mambo ni burbur. E bwana, angalia.
Zamaradi TV, utaona matukio yote. Watoto wa mjini wote tumekutana hapa, watoto wa Kigamboni, watoto wa Mbagala, watoto wa Temeke, yani kanda zote za mji wa Dar es Salaam tumekutana hapa Kigamboni katika jambo la DC wa Kigamboni, anaitwa Roja Masauti, naitwa Rahma Machupa Messi. Semeni, wekeni bango, piteni redio zote na viogopa vitendo, lawama semeni zote, na kama nimekula chenu nambieni niwalipe, mnikome mwana wa mwezenu, tafadhali mniache. Hatari sana, usikose kuangalia Zamaradi TV, hii ni ya kwetu, hatari sana.
Kamonesha mambo, kayaona mambo.
Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, nikwambie tu asante sana, haujachelewa sana wala hujachelewa kivile. Jambo lilipo hewani bwana ni Mwambao Mix, na mimi dadako nakuuliza ya mjini unayajua? Kama hauyajui basi nimepata kukujuza leo ya mjini yalitokea Kigamboni. Watu shughuli imeitwa hapo, mama shughuli umemsikia akisema, lakini watu wakagombana ndani ya shughuli yake. Alivyojisikia kazungumza hapo sio vizuri kweli kweli, na watu wengine kadhaa kadhaa wametoa misuzo yao kama ulivyoona hapo. Ndugu yangu mimi nafunga na kukuambia hivi, shoga yangu 2026, hasimu yako sio hasimu yangu. Kama unajua fulani huongei naye, usije ukaja shughulini eti ukimuona ndo napigana naye. Hapana, mimi nimewalika nyie wote ndugu zangu, kwa hiyo kaa kwa kutulia. Hii ni kwa niaba ya watu wote wenye majambo yao mwaka 2026 na kukomesha wewe Tyson ambaye ukiwa nyumbani kwako TV yako hutaki iguswe, lakini ukija kwenye shughuli za watu ndo unafunjia na mama machupa tena mnapigana. Sio tabia nzuri kabisa. Mimi dada yako nilikuwa hapa nyuma kamera alikuwa Dagobert. Tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku, marudio Jumamosi saa 9 mchana na Jumapili saa 10 jioni. Basi inakuwa bulbul, inakuwa vizuri, inakuwa pambe. Kama nilivyokuambia 2026 sikai kinyonge, sikai kizembe, na kuondoa naondoa mguu wangu na jisongi hili hapa kutoka kwa mama.